Nitakachokuja kukifanya, mamako mzazi ndo atakuwa shahidi juu ya hili. Wewe ni nani? Na jina langu kakwambia nani?
Ahmed, wala usijali. Nafahamu kila kitu kukuhusu wewe. Kwa hiyo naomba uwe mtulivu, nitakueleza kila kitu.
Kitu gani?
Mbona unapapala? Usijali, nitakupa taarifa kila kitu. Na kuhusu wewe, wala usijali jambo lolote lile.
Mbona sikumbuki kupanga miadi na wewe? Na ndo mara yangu ya kwanza na kuona katika macho yangu.
Ukiniangalia, unahisi kama kuna tatizo juu yangu au nitakuzuru jambo lolote wewe? Sikia, kama nilivyokuambia, usijali, nitakueleza kila kitu. Oh.
Una dhamira gani na mimi? Na kwa nini tusingetafuta sehemu mzuri yenye kupendeza tukazungumza? Umekuja kunileta hapa. Nahitaji kujua we ni nani na jina langu nani kakuelekeza?
Naitwa Patricia. Hamid, una matatizo makubwa Kubwa sana. Sijui unanielewa. Una matatizo makubwa sana. Lakini usijali, mimi nitakusaidia.
Unamaanisha nini?
Unachotakiwa kufanya, kanunue udi wa Shevan, marashi na miski. Utanishukuru baadaye.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kuna mzee ambaye ananisumbua sana hapa kijijini, na yeye ndo anaoondosha umakini wangu. Je, labda unaweza ukanipa njia gani ili mradi niweze kumweza?
Nadhani hujanielewa vizuri. Nimekuambia kwamba mimi nipo nyuma yako, nitakusaidia kwa kila kitu. Unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza mimi.
Haya mdogo wangu, umefika nyumbani sasa.
Asante sana kakangu. Nashukuru nimefika salama, alhamdulillah.
Najua patakuwa pageni hapa, lakini ndo kwenu, ndo ulipokulia, ndo ulipozaliwa. Kwa hiyo lazima ujisikie uko nyumbani. Ila kuna kitu kimoja nahitaji nikwambie mdogo wangu. Najua sasa hivi ushakuwa ni mtoto wa mjini na mambo yako ya kimjini mjini kama wenyewe mnavyosema. Lakini leo umerudi nyumbani kijijini na kuomba ya mjini ache mjini. Sijui unanifahamu?
Nafahamu.
Na hata hivyo pia sihitaji hapa uwe ni mtu ambaye utaanza kuzungumziwa vibaya. Ushanifahamu?
Ndio.
Sikukatazi kujuana na watu, sikukatazi kuzoeana na watu, sikukatazi kuzunguka kujuana au kujua mazingira. Lakini kikubwa ambacho ninachohitaji uzingatie, nahitaji heshima ifate mkondo wake. Sitokuja kupendezwa nikija nikikuona unaanza kusemwa kwa vibaya, au sitokuja kupendezwa nikianza kukuona wewe sasa hivi unaanza kufuatana na watu ambao sifa zao sio nzuri hapa. Sawa? Naomba uliweke akilini na unionyeshe tabia nzuri. Naamini huko ulikoenda hukuenda kuchukua tabia nzuri, bali utakuwa upo kwenye ile ile misingi ambayo tumelelewa tangu wadogo.
Nashukuru sana kakangu kwa nasaha na nimekuelewa vizuri na asante pia kwa kunikumbusha. Kiukweli sio kama nimeenda mjini kwamba madhehebu tuliolelewa kijijini kwamba nimeyasahau, hapana. Nashukuru Mungu, wazazi wetu wametulea vizuri katika maadili mema ya Kiislamu na ametulea katika maadili ambayo hata popote tunapoenda, tutakapokwenda tutaishi na watu vizuri. Kwa hiyo mazingira haya niliondokea nayo kijijini ndio ambayo nilienda kuishi nayo mjini. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kilichopungua ama kilichozidi, ila sema unapotembea unajifunza mengi na unasoma mambo mengi na unajua jinsi ya kuishi na watu tofauti tofauti. Kiukweli nimetembea na nimeona mengi na nimejifunza mengi. Haimaanishi mengine niliyoyaona ni mabaya kwamba na mimi niwe nayo kwa sababu nimetokea mjini, hapana. Bado mimi nipo na madhehebu yangu ya shamba na itaendelea bado kwa madhehebu yetu ya kijijini.
Basi sawa, haina shida. Kama umenielewa na utafanya hivyo nilivyokuambia, basi nitafurahi sana. Nakupenda mdogo wangu, na ndio maana nakueleza haya, na sina mwingine niliyebakiwa naye ni wewe tu. Kwa lazima ni kuangalie kwa uangalizi mzuri sana.
Hayelele umare imara. Hayelele umare umara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare
Hivi ni kweli Rickman ananipenda au ananidanganya? Na kama ananipenda, na yule mwanamke wake je?
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere umara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare.